Asiye na mwana aalike jiwe. Young Africans kuivaa MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ndio mechi ya uamuzi, ndio mechi ya kuamua hatma ya Yanga kuvuka katika hatua ya robo fainali. Hapa tupo Bongo Headlines na mimi naitwa Dickson George. Tupo kwa ajili ya kuletea taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Yanga wanazidi kufurika kweli kweli kuhakikisha wanajaza uwanja ili kutengeneza rekodi nyingine ya kuvuka pamoja kuelekea robo fainali. Nipo na shabiki wa Yanga kama mnavyomfahamu, Kigelegele, mambo vipi?
I love you Yanga. Mwah. Mateso sabasi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. Gusa achia, twende kwao. Gusa achia, twende robo finali. Unasemaje? Yaani kuna tofauti, gusa achia tuvuke pamoja kwenda robo finali, alafu kuna gusa achia tulipe deni.
Mbona unacheka? Una uhakika kwamba leo
Kuna watu bwana, uwanja unaoona huu, sisi kama Young Africans tunaheshimu na kuthamini rasilimali za taifa, tunalinda sisi kama wananchi. Yaani unajua hili neno la wananchi nye, sijui bado hamjalipaga, yani hamjajua uzito wake. Maana wananchi, unaheshimu rasilimali yako ya taifa na unaipenda, na ndio maana sisi kama mashabiki wa Yanga wastaarabu duniani, huwezi kusikia hata tumeuchubua hata ule ukuta wa uwanja.
Lakini mmeshawahi kuvunja geti.
Tia doa tu line. Lini?
Mmeshawahi kuvunja geti.
Wapi? Saa ngapi?
Ile mechi na USM Alger ya finali.
Au ukiona kama kuna watu walivunja geti, kama uliona kuna watu walivunja geti, hawa hatukuwa hawaji. Hawa walikuwa sio sisi. Hawa walikuwa wale wa pembeni pembeni, ila walikuja kwenye mechi yetu. Sisi Yanga ni wastaarabu bwana. Hatuna mambo ya mashindano madogo madogo kama shirikisho huko.
Kwa jinsi unavyoona watu wanavyoingia uwanjani, uwanja utajaa leo?
Kazi imefanywa kubwa na uongozi wetu wenye mamlaka katika idara ya hamasa ikiongozwa na afisa habari wetu Mheshimiwa Ali Shabani Kamwe, na tukishirikiana na influencer wa Young Africans. Tumefanya kazi kubwa, tumezunguka kuhamasisha katika mitandao ya kijamii na mtaa kwa mtaa tukiziuza tiketi. Hakika katika mauzo ya tiketi, na ukitaka kuliamini hili, yani ile haina mbambamba, ni original. Ukisikia sold out ni sold out ya ukweli, sio kama zile za
Unataka kuniambia kwa upande wenu mashabiki mmemaliza, kilichobaki ni nini?
Upande wetu sisi tumemaliza na wachezaji wetu sasa ni wao ndo tunawaangalia wao. Uwanja huu unakwenda kujaa, na nashukuru sana maelekezo ya utaratibu ulivyowekwa leo. Mageti yamefunguliwa mapema, mtu akija hapati tabu, ni anaingia moja kwa moja uwanjani.
Ushindi upo.
Ushindi upo, si chini goli kuanzia 3. Kwa hiyo tunaweza ogopa sana nguvu ya goli la mama wewe.
Wale ni Waarabu ndugu zangu. Wale ni Waarabu.
Wewe unaijua nguvu ya goli la mama? Nguvu ya goli la mama katika famasiala ni mechi uwanja huu. Kamuulize FC Belouizdad alikufa chini chuma 4 bila. Yanga anaitaka mechi. Yanga anaitaka mechi. Yanga sasa hivi sio ile ya kipindi kile. Yaani Yanga sasa hivi sio ile ya kipindi kile.
Hawa ni MC Alger. Hawa ni MC Alger.
Kwangu kutia mchuzi. MC Alger ndo nani? Kwani wote si wanatokea sehemu moja?
Wanahitaji draw tu, draw tu kuvuka.
Sasa mimi nahitaji point tu. Iwe ni kufunga goli moja we haumo. Ni kufunga goli mbili haumo. Kinachonipa nguvu mimi ni goli la mama. Mbona unakuwa kama hunielewi? Goli moja milioni 5. Wewe unafikiri Yanga hii kwenye hatua ya muhimu kama hii ya kushinda goli moja? Yaani kama tujachukua milioni 20 hapa hata 30, msije mkaanza oh, nilijua tunakata hapo. Umeona kabisa unasema kwamba huna imani kwamba tutashinda.
Kigelegele, kwa kuchombeza tu ndugu zako watani wenyewe bana wanaendelea kuchangishana kule. Wewe unaonaje? Michango inazidi kuwa mingi.
Kwanza nikwambie wale hela hawana, watani hela hawana. Ndio maana hata mechi yao wamesema wanaenda Mwembe. Kwani si useme kwenye mic watu wasikie Mwembe?
Mwembe Yanga.
Asema tu Mwembe. Mimi Mwembe nishaitaja. Mwembe.
Yanga.
Unajisikiaje ukitamka Yanga? Kwa hiyo hata wale watani zetu wale ni Yanga. Kule wapo kimwili ila kiroho wako Young Africans. Na ndio maana wakaona waende kwa Yanga pale waweze kupata shilingi 1 2 3 kwa ajili ya ujinga waliofanya wa kuharibu miundombinu yetu, kung'oa viti. Kwanza mimi niwaulize, eti nyewe Simbilis, haya unang'oa viti, vile viti mle ndani huwa vinafungwa na screw kwenye zile bomba, si ndio maana yake?
Sasa unapong'oa kile kiti sinabaki bomba tu. Kwa hiyo mnataka mkalie bomba au? Mnang'oa viti mkalie bomba? Sisi haya mambo hatujazoea. Ndio maana mmefungiwa, tunarekebisha, tunaweka viti, Yanga tunakalia, na leo tunampiga MC Alger. Unanuna kama ulivyonuna nilivyompiga Mazembe, unanisonya kama nilivyompiga Ibenge. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko, there is no any team can compare with us. Mashabiki wa staarabu duniani.
Baada ya mechi kuisha, naomba uje uzungumze na watazamaji wa Bongo Headlines.
Thank you. And mimi niwaambie watazamaji wa Bongo Headlines, just subscribe, subscribe channel YouTube ya Bongo Headlines USA. Yanga toruka kolo wanachangishana 100 mwenye 50. Huko tushatoka. Sisi likitokea jambo tu sasa hivi tuna utaratibu wa usajili wa wanachama. Kwa hiyo Yanga yetu yani ina hela, ina mzigo wa kutosha, lakini hatujawa wapumbavu wa kiasi cha kuja kufanya uharibifu wa uwanja wetu alafu tuambizane kuchangishana. Kwanza ile viongozi wao wamewafanya wale mashabiki wao waone ni haki yao kufanya uharibifu katika miundombinu au rasilimali zetu ambazo ni nguvu kubwa ya wananchi walipa kodi. Unaona, ina maana ipo siku watavunja mageti, watavunja nini, wataharibu kila kitu wakiwa na uelewa kwamba watachangishana. Sasa watachangishana wangapi? Yaani ile ilikuwa inatakiwa wasichangie, isipokuwa hela itoke kwenye mfuko wa klabu. Kwani wao wenyewe klabu yao haina account? Eti nyewe klabu yenu haina account?
Wameonyesha nguvu ya pamoja.
Hakuna nguvu ya pamoja. Ile wamekosea. Yaani ile unawafanya mashabiki wa Simba, wale watani zetu sijui Madunduka sijui Simba, waone ni haki yao kufanya lolote katika uwanja huu. Watakuja tubomolee hata nani hizi kuta wakiwa na akili ya kwamba tutachangishana. Acheni hizo. Yaani mimi mmekosea. Na siku wakifunguliwa wale wanapoingia uwanjani kila shabiki ale viboko viwili viwili kama alivyosema afisa habari wetu.
Kwa nini wale viboko viwili?
Haitoshi, kufungiwa tu haitoshi. Yaani wachapwe ta, ukichapwa kiboko ukiumia unaona ndo kumbe uking'oa kiti ni kosa.
Mashabiki watu wazima wana watoto wao, unaenda kuwadhalilisha.
Andika mboko. Wewe vipi? Wachapwe viboko. Wewe unang'oa viti alafu tukalie nini sisi? Chap, yani siku mkifunguliwa unaingia uwanjani na kiingilio unalipa na bakora unakula. Chapa fimbo.
Kigelegele, nakushukuru sana. Baada ya mpira kutamatika tutakutana kwa mara nyingine.
Asema baada ya Yanga kuingia robo finali.
Hiyo umesema wewe. Bwana, huyo ni Kigelegele wa Yanga, shabiki wa Yanga. Tulikuwa tunazungumza naye kuweza kutupa tathmini ya mchezo, namna ambavyo utakavyokuwa na wao ni kwa namna gani ambavyo wamejiandaa ili kuongeza hamasa katika timu. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro.